Asante sana Clement, hiyo ndio changamoto ambayo nimeionea wakati ambapo walivyokuwa wakisema kwamba watafanya mgomo huu, mgomo ambao ulianza wiki iliyopita bila shaka. Lakini kwa upande mwingine pia baadhi ya hospitali hususan zile za kibinafsi, baadhi yao pia zimesitisha kutoa huduma kwa sababu ya mkwamo uliopo baina yao na ile bima ya kitaifa ya NHIF. Ingawa tunaarifiwa kwamba jana kidogo kuna fedha fulani serikali ilipeana ili kulipwa. Asante sana Clement Masombo huyo kutoka Nyeri ambaye ametuarifu na jinsi hali ilivyo. Tuendelee na taarifa zaidi ambako wakazi wa kaunti ya Isiolo na viunga vyake wameshauriwa kuwa waangalifu wanapotumia bidhaa za mifugo kama vile nyama na maziwa kutokana na kugunduliwa kwa homa ya Rift Valley katika sehemu hiyo. Tayari kundi la maafisa wa afya wa umma kutoka kaunti ya Isiolo, madaktari wa mifugo, maafisa wa mazingira pamoja na maafisa wengine wa mashirika ya kibinafsi wametumwa kufanya uchunguzi ili kuhamasisha umma kuhusiana na homa ya Rift Valley pamoja na kutolewa kwa chanjo kwa mifugo ambao katika maeneo hayo ikiwemo ni maeneo ya Merti na Garbatula ili kuzuia kusambaa kwa homa hiyo. Wakazi katika maeneo hayo wameshauriwa kuhakikisha wanachemsha vyema nyama na maziwa.
Rudia tena.
Ya matibabu ya mifugo juzi wameweza kwenda mashinani wakachukua zile animal samples, tukafanya utafiti kidogo na tukaona kwamba kuna ugonjwa hili la Rift Valley Fever.
Hii ni ugonjwa huwa unatokea baada ya mvua. Tumewahi kuwa nao wakati ya ile El Nino ya 1997 ilitumiza sana, lakini juzi pia tukapata hiyo ugonjwa, na vile tumepata kwa kaunti jirani, hatungependa watu wetu waumie. Kwa hivyo lazima tujitayarishe na tuhakikishe kuwa binadamu wajapata hiyo ugonjwa, na sisi tunaweka watu wetu mbele, tumeprioritize watu wetu kwa upande wa health kwa ziweze kuwa affected.
Ukileta afya ya binadamu, afya na afya ya wanyama na afya ya mazingira pamoja, inakuwa ni rahisi kufanya kazi kwa njia yenye inaleta manufaa kwa kutumia pesa chache, niseme, kushinda wakati kila mtu anavyofanya hii kazi akiwa mbali mbali.
Tunalete muungano moja, pesa pamoja, ili tuweze kufanya kazi moja pamoja. Na sasa ndio sababu tulikuja na hii muungano ili tupate kwenda kufanya kazi katika community, kwa sababu tunajua tukifanya na community tumezuia madhara mengi katika binadamu.